Wamekuwa wakikandamizwa na kudhulumiwa kwa makosa ama kwa kukosa watetezi, wengi wakipokonywa mali iliyokuwa ya waume wao huku wakisalia pweke. Hata hivyo, katika kaunti ya Nakuru, wajane wamekuwa wakiungana katika kikundi kimoja kuwa na nguvu, huku umoja huo unaofukuza upweke ukijaza upya tabasamu katika nyuso zao sawa na kubuni miradi inayowakimu kimaisha. Mike Chalo na mengi zaidi.
Wanasema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Katika kaunti ya Nakuru, wajane kutoka kundi la Tabernacle Widows wamekuwa wakipata sura mpya licha ya kila mmoja kuja na simulizi yake iliyojaa dhiki na madhila. Kwa pamoja wanainuana. Mama Millicent Achieng kutoka Nyanza ameishi na kinyongo kwa miaka mingi. Baada ya mume wake kufariki, alilazimishwa kushiriki tambiko la kitamaduni la kutenda tendo la ngono na mwanamume asiyemjua. Tambiko hilo lisilo la kibinadamu likimwathiri takriban miaka 30 baadaye.
Wakati mume wangu aliaga tukamzika, babake akaaga, ikawa sasa ni ile hali ya mila. Nililetewa mzee, ati sasa ndio namaliza na yeye mila. Ilifanya nilivumilia, but wakati nilirudi kazini nikiondoka pale, niliondoka kama moyo wangu haikukuwa imefurahi. Nilikuwa nimekasirika na sikuweza kushare.
Naye Mama Catherine Murungi kutoka Meru, baada ya mume wake kufariki, alipokonywa shamba na mali na familia ya mumewe kabla ya kufurushwa na kuachwa na mzigo mkubwa wa kuwasomesha na kuwalea wanawe.
Wakati nilitoka Meru nilikuwa nimepatwa na matatizo. Bwanangu alifariki, shamba yangu ikachukuliwa, nikatimuliwa, na mwenye alichukua shamba yangu akaniambia, ukirudi hapa tena nitakumalizia. Sasa huko kwetu kuna kuanga na matatizo. Ukiambiwa ondokea mtu amekuja na panga, ukirararara kidogo unakula hiyo panga.
Hata hivyo, wanapojiunga katika kundi hili la Tabernacle Widows, maisha yao yamekuwa yakipata mwamko mpya. Wanapokutana hufarijiana na kujihisi wamoja, huku wakiungana katika miradi kama huo ufugaji wa nyuki na kuitumia kubadilisha mkondo wa maisha yao.
Tunataka kuwa na apiaries ikiwezekana 47 because tunataka kuhakikisha tuko na apiary katika kila county, na tuko tayari kuleta wajane wote pamoja. Kando na mradi huu wa nyuki ambao tunalima, tuko na shamba tumepanda avocado.
Mike Chalo, TV47.